So Mange Kimambi ameamua kutia neno kutokana na kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ikionekana kwamba amepatana na mambo kama hayo. So ameandika tu kwamba kabla ya kupatana muwe mnatuuliza na sisi wengine mnapatana alafu sisi tukale wapi? Mfyu, sijapenda, uselfish tu, akimaanisha ubinafsi. Nani ana muda wa kupost all this positive happy news? This doesn't pay at all. We need toxic content. Harmonize, sasa ngoja uanze kwenda Wasafi, uache kwenda Crown FM. Sitopenda kabisa, narudi kulala ndiamka kukojoa. So Mange hataki kabisa watu wapatane. Kiukweli kwa watu wa content, sisi wenyewe, mimi mwenyewe obviously, siwezi, I mean, sio kitu ambacho nitawish kuona kinatokea. Na sio kwamba itengenezwe, iwe tu natural kwamba watu washindane kibiashara, maisha yaendelee, au sio? Kwa hiyo unafahamu tena wakipatana utaongea nini, utazungumza nini kuhusiana na hawa watu. Let's be realistic hapa kwamba hata tuzunguke zunguke wapi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Watengeneza maudhui, hizi vita zimekuwa zinafanya tunapata vya kuongea, tunapiga story nyingi. Sasa wakipatana tutaongea nini? That's the truth, na ndio hiki ambacho Mange anakisema hapa, au sio? Lakini ndio hivyo, ameamua kuongea kwa upande wake, na huku mambo yanaendelea kuwa mazuri kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa hiyo tusubiri tuone. Nilisema kwamba inawezekana maybe ikawa ni kwa ajili ya mwezi tu mtukufu, wameamua wamalize shida zao, lakini do you think itaweza kuendelea hivyo? Kwa sababu machawa anaona kama wamemsakama sana bwana Harmonize. Mfano mzuri ni Juma Lokole ambaye yeye haamini kabisa kama hii issue ni real, anaamini kwamba imefanyika tu, lakini kuna unafiki ndani yake, hakuna ukweli. Na baadhi ya mashabiki pia huko Instagram wanaamini hivyo, mbali ya Diamond na Harmonize wote kuposti kwenye peji zao za Instagram wakionyesha kwamba kilichofanyika ni kitu fresh kabisa na kila mtu karidhia na nini, wako poa, wako sawa, lakini bado kumekuwa kuna ugumu wa watu kuamini, au sio? Anyway, niambie unakaa wapi? Mange anasema haitakiwi kabisa wapatane. Wewe unasemaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.